Ili kukabiliana na changamoto hizo, ndio maana tumeamua kuanzisha mfumo halisi wa stakabadhi ghalani, ambapo sasa ufuta utakusanywa kwenye AMCOS na utasafirishwa na kuhifadhiwa kwenye maghala makuu kama nilivyosema. Chini ya utaratibu huu tunatarajia ubora na kiasi cha ufuta uliokusanywa vitasimamiwa kwa ukaribu. Ili kufikia malengo hayo, sasa naagiza mambo yafuatayo. Viongozi katika ngazi zote, simamieni zoezi la ukusanyaji wa ufuta kwa mfumo wa stakabadhi mazao ghalani, jambo ambalo linaendelea vizuri. Wanunuzi wasio rasmi wasiruhusiwe kununua ufuta kutoka kwa wakulima na kuutorosha nje ya wilaya au mkoa. Sasa hapa tuelewane vizuri sana. Isije sasa ikawa kila AMCOS kule inasema bwana mkuu, tuna changamoto ya barabara. Mkuu wa wilaya yupo, vyombo vya dola vipo, tutathibitisha. Isije ikawa tutumie nafasi hiyo kuanza kuuza ufuta kwenye AMCOS zile. Mtakuwa mmefanya makosa makubwa sana kabisa. Mtakuwa mmefanya makosa makubwa, kwa sababu mnaweza kufanya hivyo ili ufuta uendelee kubaki huko, alafu mwisho wa siku muanze kuuza kwa njia ambazo sio. Hapana. Katika jambo hilo naomba sana tusifikishane katika utaratibu ambao tunaweza tukaanza kuonana watu wabaya.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.